Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu na asante kwa kuweza kuichagua chaneli namba 1 kwa kuweza kukupasha habari ndani na nje ya Tanzania. Wakati muhimu wa kuweza kupata taarifa zetu ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Utakwenda kujua taarifa zote kemkem za kimichezo zinazojili ndani na nje ya Tanzania. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kuchagua na kuweza kuhakikisha kwamba taarifa ambayo umeweza kuipata unaipata kwa uhakika kabisa yenye uthibitisho 100%. Bana, taarifa kuhusiana na Jean Baleke iko hapa. Taarifa kuhusiana na hapa tunazungumzia Fred Michael kutoa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kutoka pale Simba iko hapa. Taarifa kuhusu Kagoma na yale yanayoendelea kwa sasa iko hapa. Yote majibu utakwenda kuyapata. Vipi kuhusiana na Clement Mzize, dili limekufa, je linaendelea ama ndo limekuishia hapo? Utakwenda kujua yote hayo. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kufanya jambo moja, kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Ebana, tuendelee na taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu kwamba taarifa ni nyingi, lakini awali kabisa unafahamu klabu ya Young Africans iliweza kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube ambaye alitoka pale Azam FC na kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Yanga inaelezwa kwamba bado hawajatosheka, wanataka kuongeza mshambuliaji mwingine ndani ya kikosi chao, huku jina la Fred Michael aka Fred Fungafunga likitajwa katika orodha ya watu ambao wanahitajika ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Moja kwa moja hadi nchini Zimbabwe, nchi iliyoshikilia uraia wa kijana mwenye majina mengi tu, ila ukitaka usahihi zaidi mwiti Prince Mpumelelo Dube. Ni kijana mpole, mstaarabu, nidhamu imejaa hapa pamoja na upendo. Wengi umuita muuaji mwenye tabasamu, ni kwa sababu ya tabasamu pana lililostawi usoni mwake kila wakati, hata katika nyakati anazofanyiwa mazambi, lakini pia kutokana na ukatili uliojaa ndani yake, ukatili unaowasilisha kupitia miguu yake yote miwili yenye nguvu. Kwa maneno rahisi naweza sema huyu kijana amevaa ngozi ya kondoo, kumbe ni chui, tena ni chui mkali asiye na mzaha awapo mawindoni, chui mkali anayeamini kwenye kupata kitoweo mawindoni, hata akikosa huamini upo muda mfupi mbele unakuja na anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo sio mtu wa kumchezea kabisa. Sasa inaelezwa kwamba Fred Michael anaongeza sasa makali katika nafasi ile ambayo inaelezwa kwamba watakwenda kukutana tena. Fred Michael unafahamu ya kwamba awali alitajwa kwamba kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini mambo yakawa freshi, akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na Simba kuweza kupandilia dau zaidi. Sasa akatua ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Simba. Inaelezwa Fred Michael ambaye ameachana klabu yake ya Simba Sport Club anakuja kuongeza makali katika safu ya ushambuliaji katika kipindi cha dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Mpaka sasa Fred Michael yupo Tanzania na yupo karibu kabisa na Young Africans, akionekana yuko pamoja na wachezaji wa klabu ya Yanga wakipiga matizi, yani mazoezi kila kukicha na wachezaji wa Yanga kama kina Tola Yao Kwasi, kina Pacome Zouzoua na wengine kibao. Lakini tetesi zilizopo ni kwamba striker hatari wa kufumania nyavu kwa Brand Fred Michael atajiunga na klabu ya Young Africans katika kipindi cha dirisha dogo ndani ya msimu wa 2024-25. Inasadikika mwamba huyu Kutokea nchini Ivory Coast atachukua nafasi ya Kennedy Musonda ambaye hata kuwepo kwenye mipango ya kocha kwa msimu ujao. Safu ya ushambuliaji itakuwa ikiongozwa na Prince Mpumelelo Dube, mwamba mwenyewe, unafahamu shughuli yake namna ambavyo matarajio ni makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini mtu mwingine ni Clement Mzize, miongoni mwa vijana wa Kitanzania. Ukimuona wewe jua umeona thamani ya shilingi bilioni 2 zikiweza kutembea. Hizo ni kiasi cha Yanga ambacho anachokihitaji kwa Clement Mzize. Lakini atakuwepo Jean Baleke ambaye kwa sasa bado hajaonyesha makali yake ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kutokana na kutokupata nafasi ya kucheza kutokana na kibali chake kuweza kuzuiliwa kutokana na hapa nazungumzia sintofahamu ambayo imeweza kuibuka kati yao na TP Mazembe, lakini atakuwa na yeye yupo Fred Michael. Kwa kutoka kuna washambuliaji wa nne. Safu ya ushambuliaji ambayo ilikuwa dhaifu msimu uliopita hivi sasa imeshiba kweli kweli. Kumbuka msimu uliopita 2023-24 safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young Africans walivyoanza msimu ilikuwa na Kennedy Musonda, ikawa na Clement Mzize, lakini pia Crispin Ngushi, lakini baadaye dirisha dogo Yanga wakaweza kumtoka mkopo Crispin Ngushi, wakabakia na Clement Mzize na Kennedy Musonda, ambapo Mzinze aliweza kumaliza akiwa na bao takriban 7 ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo kuongezeka kwake kutaleta matumaini makubwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, namna ambavyo pengine wanachokihitaji ni kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao. Ali Kamwe ni mkorofi sana, anasema ya kwamba KMC Complex utamu nyie, pasi inatembea mpaka raha. Kwa ufupi, hapa ndio nyumbani kwetu msimu huu, wananchi anzeni kuchagua majukwaa. Unaona bana, akiweza kuambia hivyo. Kumbuka kwamba Simba wanatumia uwanja huu kama uwanja kuchezea mechi zao za nyumbani kwa kile kinachoonekana. Kwa hiyo Yanga vingine wana namna ya kuweza kufanya hili likatokea zaidi. Lakini Ali Kamwe ameweza kuzungumza kwa kile kinachoendelea kwa sasa juu ya mchezaji. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Ali Kamwe akiweza kuzungumzia kuhusiana na Yusuf Kagoma ambaye mambo yanazidi kuwa mambo ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo mwaka huu mwanaharamu hatapita kwa sababu hakuna kombe litafunikwa. Yanga tunataka utaratibu ufuatwe kwa huyo mchezaji ambaye ni Yusuf Kagoma, atoke mwenyewe aombe radhi kwa kuongea au kuandika barua ili asainiwe na yeye mwenyewe, sio hizo barua zinazosambaa ambazo hazieleweki. Unaona bana, yeye akituomba radhi hata saa 2:09, saa 2:10 tunamsamehe kwa kuwa kwetu sisi hana nafasi. Kwetu kikosi A, kikosi B, hata kikosi C hawezi kucheza. Pale timu ya vijana tuna mtoto anaitwa Pogba, ni fundi sana huyo mchezaji wa timu ndogo, tukimpeleka hata timu ya vijana atakaa benchi. Hivyo tunataka utaratibu ufuate ili aendelee kupata namba huko kwenye timu za level yake. Unaona bana. Kwa hiyo Yanga wanachokitaka sio kwamba Kagoma aende Yanga, wanachokitaka ni Kagoma aombe radhi kwa kile kilichoweza kutokea. Inaelezwa kwamba kufurahishwa na kauli iliyotolewa na Ahmed Ally juu ya mchezaji huyo. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona mambo yatakuwa vipi katika safari ya Kagoma na klabu ya Yanga katika sakata hili ambao mpaka sasa lipo katika hadhi ya sheria za wachezaji chini ya TFF, wakiweza kuangalia namna ya kuweza kulimaliza tatizo hili, ambapo Young Africans wanaonekana kweli shauri hili wameweza kulifanikisha. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hiyo ukiwa maeneo yapi na wewe umeipokeaje vipi? Yanga wanachokifanya ni sahihi? Niandikia hapo kisha mimi nitakuja kupitia maoni yako. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tena kwa mara.